Furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Tena anasema furahini siku zote.
And again I say rejoice all the days.
Alafu akasema upole wenu ndio hiyo amani.
And he said, your gentleness, that peace, your gentleness, let it be known with all people.
Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu.
The Lord is near.
Msijisumbue.
Do not worry.
Hili neno msijisumbue Yesu alilifundisha.
The word do not worry. Jesus taught it.
Amen.
Msisumbukie maisha.
Do not worry
Yes.
Hapa anasema msijisumbue kwa jambo lolote.
about life. He is saying do not
Amen.
Hana maana usifanye kazi.
worry of anything. It doesn't mean that you should not work.
Ana maana kutuliza moyo wako.
He meant to make your heart cool.
Amen.
Kinachofukuza mambo mazuri katika maisha yako
What chases away good things in your life is your own heart.
ni moyo wako wenyewe. Na ili moyo wako uwe na amani, yes, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia.
And for your heart to receive peace, know more of God, so that you may have peace. And that is how good will run to you.
Right now is our time to